Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Anamuona mwanamama ambaye huyu alikuwa na umri mkubwa kuliko yeye, anaingia katika nyumba yake, anaingia katika pembe ya nyumba yake, tayari anasogea mpaka kitandani kwake, na baada ya kufika anaanza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Jambo la kwanza, aliuchukua unga na unga huo akaupuliza katika uso wake na mwingine akaupuliza katika miguu yake. Badala yake akaonekana yule bibi anauinua mkono wake taratibu. Yule mwanamama aliyekuwa katika kitanda akaanza kuinuka, na baada ya kuinuka akashtuka, na baada ya kushtuka anatazama mbele yake, anamuona bibi mzaa mama yake, yeye amesimama mbele yake tayari amemuinua. Na baada ya kumuinua yeye fahamu zikawa zimemjia. Fahamu kwa nini zilimjia? Zilimjia fahamu kutokana na mafuta aliyopaka, lakini yeye akasema ngoja niigize, ngoja ni eti, kwa maana yule mchawi aliamini ya kwamba hamuoni. Yule mchawi aliamini uchawi wako ulifanya kazi, kumbe uchawi huo hiyo siku haukufanya kazi. Baada ya kwenda kupaka yale mafuta ya ukombozi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema mafuta ya ukombozi yanatisha.
Mafuta ya ukombozi yanatisha.
Sema tena, mafuta ya ukombozi yanatisha.
Mafuta ya ukombozi yanatisha.
Mwanamama ameamka tayari, anamtazama bibi mzaa mama yake anayafanya haya mambo. Subhanallah, hakutaka kumbainishia ya kwamba kinachoendelea anakijua. Baada ya muda akafanya uchawi wake, uchawi ambao ulikuwa feki juu ya mafuta yanayotokana na mambo mazito ndani yake yaliyochanganywa. Mwanamama yule akainuliwa juu na yeye akainuka. Baada ya kuinuka, bibi yule amekuja uchi wa mnyama. Subhanallah, akaanza kuzungumza maneno ya kichawi. Baada ya kuzungumza maneno hayo, yule mama aliyeinuliwa akasema, hebu acha kuzungumza hayo maneno, hakuna chochote utakachokisema kikaweza kunidhuru mimi katika mwili wangu. Wewe si bibi yangu, wewe si ndiye ambaye kwamba unakaa Kisengule, wewe si ndiye ambaye kwamba unayekuja nyumbani na kunisifia, kumbe unanifanyia mabaya. Yule bibi alishtuka, na baada ya kushtuka akataka kukimbia. Kwa bahati mbaya, subhanallah, akawa amenasa, hakuweza kukimbia. Yule mwanamama kumbe kabla ya kulala mafuta yale aliyapaka na mengine alimwagia mwagia katika nyumba yake. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tayari yule bibi akawa ameganda, na baada ya kuganda anapiga simu kwa Sheikh Sharif Firdausi, anasema shekhe, mafuta yamefanya kazi, bibi yangu mzaa mama yuko katika chumba changu, yuko uchi wa mnyama, amekuja kwa ajili ya kuniroga, lakini kwa baraka ya mafuta ambayo shekhe umeyatoa nimemkamata mchawi anayeniroga katika maisha yangu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sheikh Sharif anawasha gari yake moja kwa moja analikimbilia ile tukio. Huyu shekhe msimone hivi, wallahi billah, hata upate shida usiku wa manane, ukimpigia simu shekhe anakuja. Hakuna shekhe wa aina yote mwenye uwezo wa kufanya jambo kama hilo. Kwanza utapiga simu yake hatapokea, lakini pia akipokea ni lazima atakupa saundi, atakwambia mambo ambayo ili mradi tu ile jambo lishindikane. Lakini hebu tazama shekhe wetu, Allah kwanza amempa huruma katika nafsi yake, subhanallah, lakini Allah amempa kitu kinachoitwa ihtiram, subhanallah, anawakilimu watu kwa matatizo yao aliyokuwa nayo. Hebu tazama saa 9 za usiku ameacha ibada zake. Tena nakumbuka alikuwa amesimama kiamu laili, simu ile inaingia, na baada ya kumaliza kuswali salatu kiamu laili akawa amechukua ile simu ikawa inaita, ndo akapokea. Wallahi billah, alisitisha ibada kwa ajili ya kumkimbilia yule mwanamama. Hebu tazama namna anavyojali matatizo ya watu, namna anavyowakimbilia watu. Alafu leo ametoa zawadi hii, kuna baadhi ya watu wamepuuza eti hawajachukua. Inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
Mafuta ya ukombozi unacheza nayo, mafuta ya ukombozi unachukulia poa. Namna yule mama alivyomkamata yule mchawi, shaka amefika katika nyumba ile, na baada ya kufika tayari anafika mpaka kwa yule bibi ambaye alikuwa amesimama pembezoni mwa kitanda. Shekhe badala ya kufika akamuuliza swali moja tu, huu uchawi wewe umeuanza lini? Akasema shekhe, huu uchawi baada ya kuzaliwa, kile kitendo cha kuweza mimi kutoa kalima yangu, kile kitendo cha kuanza kuzungumza, hapo hapo nikapewa mamlaka ya mikoba ya kichawi, na tangu kipindi hiko ndani ya mwaka mmoja mimi nasema mpaka leo hii mimi uchawi nimeumiliki, uchawi ndio wa kwangu, yani maisha yangu ni uchawi na mimi ndio mchawi mwenyewe. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wallahi ni tukio la kusikitisha. Kilichofuata shekhe alichokifanya kwa huyu bibi, alimchukua na baada ya kumchukua akampeleka mpaka kituoni, maeneo ambayo shekhe anapatikana katika ofisi zake zile, ofisi takatifu kabisa. Subhanallah. Baada ya kupeleka yule bibi tayari shekhe akasema sasa Nitakuchukua mguu kwa mguu tuelekee mpaka ugeni nani, uende ukaseme, utoe historia yako, uchawi huo uliuanza lini na kwa nini unaroga watu? Na aliulizwa akasema ameroga watu wengi sana, miongoni katika watu waliowaroga wewe mwenyewe pia umo. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Unataka kumjua aliyekuroga? Bado sijasikia. Unataka kumjua aliyekuroga? Huyo bibi hivi tunavyozungumza yuko chini ya mamlaka ya shekhe, na shekhe anasema atamleta, amlete ama simlete? Mama zangu, haya mambo yanayosema hapa si mambo ya kawaida. Leo kuna tukio kubwa shekhe amelionyesha. Tukiwa njiani tunakuja katika maeneo haya, hebu tazama nyoka walionekana maeneo ya Chekechea. Tunatokea maeneo ya Kongole tunakuja katika maeneo haya. Baada ya kufika maeneo ya Chekechea, kabla dereva hajakata kona, wakaonekana nyoka watatu. Mmoja alikuwa mwekundu, mwingine alikuwa mweusi na mwingine alikuwa wa kijani. Wanakatiza katika barabara. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni kusababisha ajali. Kipindi dereva anakuja sasa, baada ya kufika katika kona, lengo gari ipinduke, na baada ya kupinduka, basi wote tuliokuwa katika gari mule iwe qalu inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Sikwambii shekhe baada ya kuwaona wale nyoka alifanya kitu gani. Leo shekhe nataka afanye jambo kama alilolifanya Uganda. Sema inshallah.
Inshallah.
Sema tena inshallah.
Inshallah.
Ukitazama katika mkono wa shekhe kuna pete ya maajabu. Hii pete wallahi billah, sipati kusema, ni pete ambayo leo ameionyesha kwa mara ya kwanza miujiza iliyokuwemo ndani yake kwa karama alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya lile tukio la wale nyoka kupita katika ile barabara. Yeye shekhe lile tukio la wale nyoka alianza kuliona kupitia pete yake. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ana pete moja ya kijani hiyo katari. Hiyo pete wallahi iko kama kioo. Maanake kabla tukio halijatokea yeye anaanza kusoma tukio namna linavyoenda kutokea kupitia pete yake. Na alisema kabla ya kuvunja ile kona ya chekechea, alisema kuna tukio la ajabu litatokea, lakini hilo tukio hamtoweza kuliona ila nitakuja kuwaandikia. Kipindi tunafika tumekaa chini pale, shekhe ndo ananinong'oneza, ananiambia Jose, subhanallah, mazito yaliyotokea katika maeneo ya chekechea kona pale, nyoka watatu wamekatiza katika barabara, lakini ile tukio la nyoka nililiona kupitia pete yangu, na mimi sikutaka kusema lolote. Baada ya kuona kuna maneno shekhe aliyasema kupitia pete yake, subhanallah, ni maneno mazito, na maneno haya yalikuwa yanatoka katika vitabu vya siri la Asrar. Hakuna shekhe wa aina yote anayejua hayo maneno. Subhanallah, nikamwambia shekhe, hebu nifunze kidogo hayo maneno. Akasema hapa siwezi kumfundisha mtu yoyote, na kama nitakwambia uyatamke basi utageuka vumbi. Nani anataka kugeuka vumbi? Nikamwambia shekhe, usinifundishe basi, inatosha, sitaki mambo ya kugeuka vumbi, mimi sitaki. Kwa uzito wa haya maneno, ila kwa karama ambayo Allah aliyopa yeye aliyatamka, na baada ya kuyatamka wale nyoka wote wakasadikika kwamba wamekufa, na shekhe akawabeba, wako mule katika gari yake ya Alphard. Nataka kuwaona hao nyoka, nataka kuwaona hao nyoka. Shekhe Kingo alikuwa anaitwa hao nyoka. Ile mtu mzito simuona kawaida, wallahi billah. Tena leo nataka aje hapa afanye jambo kubwa kutokana na ile pete. Ile pete ina uwezo wa kuzungumza, jambo la kwanza. Lakini ile pete ina uwezo wa kumvuta mchawi hata akiwa Malela. Ile pete ina uwezo wa kumvuta mchawi hata akiwa Kimanzichana. Imradi tu shekhe akielekeza pete yake, kwa mfano akielekeza upande wa maeneo ya Kurasini, wallahi wachawi wa Kurasini wote wanakuja. Akielekeza maeneo ya Mtongani, wachawi wa Mtongani wote wanakuja. Akielekeza pete yake kwa wakazi wa Tandika, wachawi wa Tandika wote wanakuja. Wallahi mama zangu, subhanallah, huu mkutano huu kila mmoja atashuhudia makubwa kwa yale ambayo kwamba yanaendelea kutokea, na kila siku shekhe wetu atatuonyesha matukio. Sema inshallah. Sema tena inshallah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.